Yes, shalom popote pale ambapo unatufuatilia, karibu sana. Leo hii imekuwa ni siku ya baraka kweli kweli, ambapo kulikuwa kuna kutunukiwa tuzo kwa wachungaji lakini pia waimbaji ambao wamefanya makubwa katika tasnia ya muziki wa Injili lakini pia katika tasnia nzima ya kumtumikia Mungu. Hapa niko na mama yangu, tuko na mama yetu ambaye wamefanya makubwa kweli kweli. Huyu si mwingine ni Mrs. Abiudi Misholi. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imekuwa ni siku ya namna gani kwa upande wako siku hii ya leo?
Imekuwa ni siku njema sana na ya furaha pia.
Okay, umemwakilisha baba na amechukua tuzo ya kufanya mambo makubwa huko nyuma. Kwako wewe imejenga picha gani?
Imejenga kwamba ukikaa katika kuvumilia Mungu anakuheshimisha. Hivyo.
Sawa. Wengi tunafahamu sisi ambao tumezaliwa kitambo kidogo, mke wangu cheupe si na nini hivyo tunafahamu. Imekuwa namna gani toka mmeanza mpaka leo hii? Kuna mwingine anaanza huduma, mwisho wa siku ana changamoto nyingi, anaacha kabisa huduma. Kwako wewe najua kwenu nyinyi mapito yalikuwa nyingi, changamoto nyingi, lakini mmeweza kusimama mpaka leo hii. Kwa yule ambaye ndo kwanza anatamani kufika mbali lakini hajui namna ya kuvishinda vishawishi, majaribu, mtu huyu tunamwambia neno gani?
Ili aweze kushinda, kikubwa lazima awe mama wa maombi, asome neno la Mungu, maana katikati ya neno la Mungu ndo atasikia lile neno ambalo linasema kuvumilia. Atakayevumilia hata mwisho ndio atakayeokoka. Kwa hiyo atakapokuwa anasoma Biblia, anaomba, ataweza kushinda. Bila maombi hawezi akashinda.
Sawa. Mtumishi wa Mungu, mchungaji ambaye ni mume wako Abiudi Misholi, kwa upande wako wewe ana mchango ambao unajua kuna wale wachungaji ambao hawasapoti wake zao katika swala zima la kumtumikia Mungu. Mchango katika huduma, yaani yeye kukusupport imekuwa vipi?
Yeye ananisupport sana, nafikiri pia ndio maana unaona hata niko hapa. Kwa sababu amekuwa kama mwanaume mwingine angeweza kuzuia nisifike, lakini yeye ananisupport, ananiombea, ananishauri. Kwa hiyo ni msaada mkubwa sana kuhakikisha utumishi wangu pia unaenda.
Okay, ukiwa kama mwanamke, nafasi ya mwanamke katika huduma iko vipi katika kumalizia kabisa?
Nafasi ya mwanamke katika huduma ni ya muhimu sana, kwa sababu kama unavyotambua hata huko tu duniani kauli wanasema ukiona mahali popote penye mafanikio manake nyuma yuko mwanamke anayejielewa. Kwa hiyo mwanamke ana mchango mkubwa sana kuhakikisha utumishi unaenda mbele. Kwa sababu huwa mimi hapa namfananisha mwanamke sawa na gari. Mwanamke ni engine kule chini, haionekani. Na ndio sababu wakati mwingine wamama wengi wanaishia njiani kwa sababu anatafuta heshima inayoonekana, lakini Mungu heshima ya mwanamke ameifunika namna hii, haiwezi kaonekana.
Wakati niko hapa ndugu yangu pale akaniambia, mtumishi wa Mungu Abiudi Misholi ana nyimbo nyingi sana. Muulize mama nyimbo gani ambayo anabarikiwa zaidi kutoka kwa baba. Ipi ambayo inakubariki zaidi?
Moyo wangu wazi. Moyo wangu wazi.
Ndio. Sawa, chochote kile cha kumalizia?
Nawatakia tu utumishi mwema wanawake watumishi walioanza zamani na wa kizazi kingine, neema ya Bwana iwe juu yao.
Okay.
Amen.
Sawa, nashukuru sana.
Asante sana.
Sawa.
Mungu akubariki.
Amina, nashukuru sana.
Amen. Amen.